Kwa baraka za wazee walioko katika kijiji hiki, kwa baraka ya mkuu wetu wa wilaya, kwa baraka ya bibi yetu, mama yetu Samia, mtoto wa Suluhu, aikubali dua yetu tuipate ardhi hii. Anapopalima ndiyo hapo hapo, asije akatupa shida, hatutaki. Kama yeye hatutaki na sisi hatumtaki.
Ni Mzee Bakari Kahindi, mwananchi wa kijiji cha Kwamsisi wilayani Handeni mkoani Tanga, akiomba serikali kuangalia upya umiliki wa ardhi wa mwekezaji Sasumua Holdings Limited anayemiliki hekta 6,174 kwenye eneo lao na kusababisha wananchi kukosa maeneo ya shughuli za maendeleo. Wakati wakizungumza kwenye mkutano wao wa hadhara pamoja na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe wenye lengo la kusikiliza kero hiyo, ambapo wananchi hao wamesema zaidi ya kaya 800 zinatakiwa kuhamishwa kwa madai kuwa zipo kwenye shamba la mwekezaji na zinatakiwa kuondoka, kama wanavyofafanua Musa Omari na Zuberi Ali, wakazi wa Kwamsisi.
Hakuna utakaolifanya kwenye ardhi hii unaambiwa kwamba ni eneo la Sasumua. Hata wakulima wenzangu wa jembe la mkono wamediriki kuchomewa ufuta wao ambao ulishafikia umri wa kuzaa, ukafyekwa ufuta karibuni eka 8. Silaha zimetumika, wazee wetu wameshakamatwa, hata mimi nimeshakaa kwenye gereza la Handeni mahabusu pale. Ni ndani ya mgogoro huu. Ni kuombe mkuu wa wilaya, iwe sasa mama wewe, dada wewe, mdogo wangu, iwe ni mwisho wa mgogoro huu. Unatukosesha kila jambo.
Mimi nategemea wawekezaji hawa, kikubwa zaidi pia ni kutusaidia sisi wananchi. Leo mwekezaji atakapogeuka sumu, huyo atakuwa anafaa? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakuomba sana hili lifikie mahala, lifike mwisho, ili pale Nchesa amani ipatikane. Mipaka tunayoifahamu sio hiyo ya sasa.
Msimamizi mkuu wa shamba la Sasumua Holdings Limited Emmanuel Baganywa anasema kuwa wameshatumia asilimia 21 ya hekta hizo 6,174 kwa ajili ya kilimo cha migomba na nanasi, na taratibu za kufufua shamba hilo zitaanza Februari 15 mwaka huu, kwani walisimama uzalishaji kwa sababu ya uwepo wa ugonjwa wa korona.
Kwa hiyo si kweli kwamba eneo kubwa halijatumika, isipokuwa sio lazima litumike kwa namna ya watu wanavyofikiria au kuona. Kuna namna nyingi ya kutumia eneo, sio lazima eneo litumike kwa vitu vinavyoonekana tu kwa macho. Kuna njia nyingi za kutumia eneo. Tukiweka na mambo mengine kama mifugo, kama hivyo kuchimba mabwawa na vitu vingine, sisi tunaona kama tumetumia kwa asilimia zinazotosha kwa wakati ambao tuko katika kazi.
Kama ngapi hivi?
Kama asilimia 20 ndio tutakuwa tumeshafika asilimia 20 30. Kwa hiyo sasa sisi kama mtu anatuchukulia kwamba tumeshindwa kuendeleza shamba, tumeshindwa kujipanua, sasa tunawezaje kuzungumzia habari ya kwenda kuvamia sehemu zingine?
Kaimu mkuu wa idara ya ardhi halmashauri ya wilaya Handeni Erasto Mligo anasema katika ufuatiliaji waliofanya, mwekezaji huyo hakuna kitu ambacho anakiendeleza ndani ya shamba hilo zaidi ya migomba ambayo mingi imeharibika tayari, huku mananasi yakiwa ameshakufa.
Yaliyobainika, kuna huo eneo la uwanja wa ndege, wamiliki wa shamba lipo ndani ya shamba, uwepo wa makazi na mashamba ya wananchi yenye mazao ya kudumu ya muda mrefu. Eneo la mwekezaji ni pori, halijaendelezwa. Kwa huo ukanda wote ambao tulipita, hamna sehemu ambayo huyu mmiliki wa shamba anaweza kuendeleza. Ile utakachokikuta ni mashamba tu ya wananchi ambao yana mazao ya muda kama mahindi, lakini kuna mazao ya kudumu kama ndizi, kuna miembe, kuna mipapai. Katika maeneo hayo mwekezaji hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo tu sehemu ambayo utakuta imeendelezwa ni wananchi ndio walioendeleza.
Baada ya kusikiliza pande zote, mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe amesema ndani ya mwezi mmoja atatoa mrejesho kwa wananchi, ila kwa sasa ofisi yake ipewe muda wa kufuatilia mgogoro huo kwenye ngazi nyingine kabla ya kutoa maamuzi.
Haiwezekani mtu mmoja akamiliki karibu nusu ya eneo la kijiji. Kijiji hata hapa tumekaa naambiwa ni kwa Sasumua. Zaidi ya kaya 800 wanaambiwa wako kwenye eneo la mwekezaji. Leo hii huwezi kuwafukuza, unawafukuza wanaenda wapi? Endeleeni na shughuli zenu, kila mtu pale alipo, sio kwenda tena kuingia kule, hapana. Tusubiri mwenye dhamana ya kufuta hati Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais msikivu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja mtaniona tena, nitakuja na majibu. Endeleeni, chapeni kazi, serikali iko pamoja na nyie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda ameongeza kuwa sababu ya mgogoro huo, wapo viongozi wa kata wanashirikiana na wawekezaji kwa kuwanyima wananchi haki, hivyo kuagiza itafutwe ramani ya mara ya kwanza ndiyo itumike katika kutatua mgogoro huo.
Tuna changamoto moja hapa. Viongozi hawa wa kata hii ya Kwamsisi hawako wamoja. Tunajadiliana swala la kuwasaidia wananchi, wengine wanauza hizi taarifa. Wewe uliyeajiriwa na serikali ya chama changu, fanya kazi vizuri. Tusiwayumbishi hawa wananchi kwa posho za 200 200. Wataalamu, hizi ramani hizi ambazo za mwaka juzi hizi ambazo zinatembea hizi, tafadhalini sana, hebu zipitieni upya. Sisi lengo letu ni mafanikio, na mafanikio haya hayawezi yakaletwa sisi viongozi wa wilaya bila kushirikiana na wananchi wenyewe.
Mwekezaji Sasumua Holdings Limited aliingia Handeni mwaka 2008 ambapo alitegemewa kuanza kuwekeza kwenye kiwanda cha kusindika sharubati ama juisi 2018, ila mpaka sasa hakuna kiwanda wala shamba. Kutoka hapa katika kata ya Kwamsisi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.